Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na natumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri, buheri wa afya njema kabisa. Sasa tunafahamu moja kati ya trending kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kwenye mchezo masumbwi ni upepo ambao umemkalia kwa uzuri Asemahle Wellem, mbondia kutoka Afrika Kusini, kwa kugombaniwa na mabondia wengi kutoka taifa la Tanzania, hususan wale magwiji kwelikweli katika mchezo wa masumbwi na wenye rekodi kubwa sana. Hapa namzungumzia Hassan Mwakinyo, mmoja kati ya watu ambao wanatamani kucheza na Asemahle Wellem, lakini pia Twaha Kassim Kiduku naye ni miongoni mwa bondia ambaye amesema anataka kufanya rematch dhidi ya Asemahle Wellem. Hawa wakali washakutana mwaka 2023 na sasa anataka kurudisha kisasi chake. Lakini pia baada ya kumalizika kwa pambano la Selemani Kidunda dhidi ya bondia huyu kutoka Afrika Kusini, naye alisema yuko tayari kurudiana ili aweze kupata matokeo ya ushindi, kwa sababu kwenye pambano lile la tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024 Selemani Kidunda dhidi ya Asemahle Wellem kutoka Afrika Kusini waliweza kutoka sare. Kwa hiyo sasa kila mmoja anamtaka. Sasa hoja imekuja kuibuka, inasemekana Twaha Kassim Kiduku amekataa kumjibu Selemani Kidunda kwa sababu Selemani Kidunda alimtaka Twaha Kassim Kiduku kabla ya Twaha Kassim Kiduku kutangaza kucheza na Hassan Mwakinyo. Unajua hapa katikati kulikuwa kuna vuguvugu la pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, lakini sasa inasemekana kabla ya vuguvugu la Twaha Kassim Kiduku dhidi ya Hassan Mwakinyo, Selemani Kidunda alitamani kucheza na Twaha Kassim Kiduku na walituma ombi kabisa, lakini Twaha Kassim Kiduku hakujibu mpaka hii leo. Sasa watu wanasema huenda Twaha Kassim Kiduku anamuogopa Selemani Kidunda na wamekuja kupima kwenye matokeo dhidi ya huyu bondia kutoka Afrika Kusini, kwa sababu pambano la kwanza Wellem alicheza na Twaha Kassim Kiduku pale Mwanza, pambano ambalo lilipigwa ukumbi wa Malaika Hotel. Nazungumzia pambano lile la tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023. Twaha Kassim Kiduku alipoteza na Asemahle Wellem alipata matokeo ushindi wa point mbungi ambayo ilipigwa raundi 12. Yes, sasa wakaja kujumlisha na pambano la Selemani Kidunda dhidi ya Asemahle Wellem, wanasema kwamba Kidunda amepata matokeo ya sare. Kwa hiyo manake jibu liko wazi kwamba Twaha Kassim Kiduku amemwogopa Selemani Kidunda kwa sababu Selemani Kidunda yuko vizuri zaidi ya Hassan Mwakinyo. Mambo yamekuwa mengi sana. Moja kati ya comment ambayo aliweza kuitoa mdau na kuibua huu mjadala mkubwa, yeye alisema kwamba yeye ni Asman Harif. Yeye anasema kwamba nasikia Kidunda aliwahi kuomba pambano na Twaha kabla ya Twaha kumuomba Hassan Mwakinyo, lakini cha ajabu Twaha hakumjibu Kidunda, anamng'ang'ania Hassan Mwakinyo. Kama ameweza kuacha mjadala kama huu. Wengine pia akaja akajitokeza akasema Twaha Kassim Kiduku haogopi mtu na ndio maana kila mtu anayemtaka huwa anakubali kucheza naye. Sasa ukisema jambo hili uwe una ushahidi nalo. Athman akarudi tena akasema kuna siku Master Mzengo, mwalimu wa Kidunda, yuko Ngome pale Lugalo, alimuuliza mwandishi wa habari akasema, mimi nashangaa Kidunda tumemwomba pambano muda mrefu kabla ya yeye kumwomba Hassan Mwakinyo, lakini cha ajabu yeye anakomaa tu na Hassan Mwakinyo. Kama vipi tumalizane kwanza sisi halafu ndio aende kwa Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo mjadala ukawa mkubwa baada ya huyu mwamba kuibua hii hoja ya kusema kwamba Kidunda aliwahi kumwomba pambano Twaha Kassim Kiduku. Mambo kweli kweli. Lakini sasa baada ya mjadala huu kwenda mbele, watu wengi pia wakawa wametamani kuwepo kwa pambano la Selemani Kidunda dhidi ya Twaha Kassim Kiduku ili aweze kufahamu nani ni nani na nani ni bora zaidi ya mtu mwingine. Lakini pia wengine wakatoa maoni wakasema kwamba kwenye pambano la Asemahle Wellem dhidi ya Twaha Kassim Kiduku matokeo tumepata Asemahle Wellem alishinda, na matokeo kati ya Selemani Kidunda dhidi ya Asemahle Wellem tumeona sare. Kwa hiyo majibu yako wazi kwamba huenda Twaha Kassim Kiduku anaona ni maji marefu sana kucheza na Selemani Kidunda na ndio maana anamtaka Hassan Mwakinyo. Nikisoma baadhi ya comment za watu ambao wanaendelea kutoa mjadala, anaitwa Rashid anasema mimi kwa upande wangu kama kweli ilitokea Twaha Kassim Kiduku aliombwa pambano na Selemani Kidunda, basi Selemani Kidunda aliona ni kipimo tosha kucheza na Twaha Kassim Kiduku.
Na kama Twaha Kasim Kiduku hajajibu, basi huenda bado anaendelea kutafakari. Mimi naamini pambano hili litakuwepo, na kama litakuwepo basi moto utawaka kweli kweli. Ila kwa upande wangu nampa matokeo ya ushindi Selemani Kidunda, anaweza akafanya vizuri zaidi ya Twaha Kasim Kiduku. Bosco anasema kati ya Selemani Kidunda na Twaha Kasim Kiduku, Twaha Kasim Kiduku yuko vizuri zaidi ya Selemani Kidunda ukiangalia rekodi zao na uzoefu, lakini endapo pambano litatokea basi itakuwa pambano bora zaidi Tanzania. Tuachane na kung'ang'ania kucheza kati ya Twaha Kasim Kiduku na Hassan Mwakinyo. Ni bora kama kulikuwa kuna uwezekano wa kuwepo kwa pambano la Selemani Kidunda dhidi ya Twaha Kasim Kiduku, basi naye ni moja kati ya pambano kubwa sana kutokea. Nurdin anasema bora Twaha Kasim Kiduku aachane na Hassan Mwakinyo aruke na Selemani Kidunda. Kweli kabisa, hili pambano litakuwa bora zaidi kuliko hata lile la Hassan Mwakinyo ambalo linapigwa danadana. Kwa upande wangu nampa matokeo ya ushindi Twaha Kasim Kiduku. Sawa, kwa hiyo comment zimekuwa namna hiyo, wengi wanatamani kuwepo kwa pambano hili kama kweli kuna mazungumzo chini chini kati yao, lakini sisi kama Mbunji Media tutalifuatilia hili kwa undani zaidi, tuone kama ni kweli kuna ombi lilitumwa kwa ajili ya kuwepo kwa pambano hili zuri ambalo kila mmoja anatamani liweze kutokea. Sawa, lakini pia kuna comment nyingine kutoka kwa Yahaya, anasema mimi kwa upande wangu kama inawezekana Kiduku akutane na Kidunda kabla ya kila mmoja kwenda kurudiana na Asemahel Welem, na hapo ndio sasa tutampata mtu ambaye ataenda kurudiana na huyu Msauzi, kwa sababu hakuna aliyepata ushindi dhidi ya huyu bondia kutoka pale South Africa. Kwa hiyo wakali hawa wawili wakikutana, manake tutapata mshindi. Mshindi huyu tutampeleka kwa Asemahel Welem. Mimi maoni yangu ndio hayo, sijui wengine mnasemaje. Sawa. Comment zimekuwa nyingi kuhusiana na kuwepo pambano la Hassan kuwepo kwa pambano la Selemani Kidunda dhidi ya Twaha Kasim Kiduku. Wewe kwa upande wako ulitamani hii fight itokee, na kama itatokea nani unampa nafasi ya kuweza kupata ushindi mapema zaidi? Lakini rekodi zao ziko kama ifuatavyo. Twaha Kasim Kiduku yuko kwenye super middle, hata Selemani Kidunda pia yuko kwenye super middle. Twaha Kasim Kiduku yuko nafasi ya kwanza kati ya mabondia 17 ndani ya taifa la Tanzania. Selemani Kidunda yuko nafasi ya pili kati ya mabondia 17. Twaha Kasim Kiduku ana nyota 2, Selemani Kidunda ana nyota 2. Twaha Kasim Kiduku yuko nafasi ya 83 kati ya mabondia 1517 kidunia, wakati huo Selemani Kidunda akiwa nafasi ya 138 kati ya mabondia 1717 kidunia. Kwenye mapambano mpaka hivi sasa Selemani Kidunda ana mapambano 11 akiwa ameshinda 9, amesale mapambano mawili. Twaha Kasim Kiduku ana jumla ya mapambano 33, ameshinda 23, amepoteza 9 na kutoa sare pambano moja. Rekodi zao kwa uchache ndio hizo, kila mmoja akiwa na rekodi ya mchezo wa mwisho kupata maumivu fulani. Twaha Kasim Kiduku alipata matokeo ya ushindi dhidi ya Mohamed Sabiara, bondia kutoka pale Uganda, lakini kwenye matokeo haya ye mwenyewe alisema kwamba hakuonyesha kiwango kizuri. Lakini pia kwa Selemani Kidunda tunafahamu pambano lake ambalo amecheza mwezi wa 3 dhidi ya Asma Helewelem ampata matokeo ya sare. Kwa hiyo endapo atakutana hawa wakali wawili, wewe unampa nani nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema zaidi? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.